Habari za wakati huu mtazamaji wa NEC TV, na kukaribisha katika kipindi cha magazetini leo, kipindi ambacho tutakwenda kupitia vichwa mbalimbali vya habari kama vilivyojiri katika magazeti yetu ya hii leo, ikiwa leo ni tarehe 16 mwezi wa 5 mwaka 2018. Ungana nami Christina Njovu. Naanza na gazeti la Habari Leo. Habari kuu katika gazeti hili ni ile inayosema JPM atoa maagizo matano mazito mafuta ya kula. Hii habari hii utaipata katika ule ukurasa wa pili. Habari nyingine ni ile inayosema tozo ada kero 21 kwa wakulima za futwa. Hizi ni habari ambazo utazipata katika gazeti hili la Habari Leo. Katika gazeti la Mtanzania, habari kuu katika gazeti hili ni ile inayosema ripoti ya fichua madudu mafuta ya kula bandarini. JPM ashtukia mchezo mchafu, ofisi ya AG aagiza mabadiliko ya sheria yafanyike. Habari hiyo utaisoma katika ule ukurasa wa 4. Habari nyingine ni ile inayosema wabunge CCM waahidi kukwamisha bajeti ya kilimo, na habari nyingine ni ile inayosema wachungaji washindwa kufufua maiti wafukuzwa. Hizi ni habari katika gazeti lako la Mtanzania. Katika gazeti la Mwananchi, habari kuu katika gazeti hili ni ile inayosema Magufuli amaliza sakata la mafuta ya kupikia, aagiza yaliyokwama bandarini yalipiwe kodi yatolewe. Habari nyingine ni ile inayosema saa 512 za kifungo cha nje cha Lulu wizarani da, na habari nyingine ni ile inayosema wakulima kuondolewa mzigo wa ada na tozo 21. Hizi ni habari utazipata katika ule ukurasa wako katika gazeti lako la Mwananchi. Katika gazeti la Uhuru, habari kuu katika gazeti hili ni ile inayosema JPM abaini mchezo mchafu mafuta ya kula bandarini. Ripoti yaonyesha kiasi kikubwa cha mafuta ni ghafi, aagiza wafanyabiashara waliodanganya watozwe faini, awahakikishia Waislamu Ramadhani itakuwa shwari. Habari nyingine ni ile inayosema vigogo 57 vyama vya ushirika matatani kwa ubadhirifu. Na kuna habari pia inasema tozo 21 kero kwa wakulima za futwa. Habari hizi utazipata katika gazeti lako la Uhuru. Katika gazeti la Nipashe, habari kuu katika gazeti hili ni ile inayosema mafuta mitaani, JPM afanya ziara ya kushtukiza bandarini na kuacha maelekezo. Endelea kusoma habari hii katika ukurasa wa pili. Na pia kuna habari inasema wachungaji watatu wanusurika kipigo kisa maiti ya siku 7. Na habari nyingine inasema wizara yafuta tozo kero 21. Na katika habari picha hapa ikimwonyesha Rais Magufuli akitoa maelekezo katika eneo la matangi ya kuhifadhia mafuta ya kula baada ya kushushwa melini alipofanya ziara ya kushtukiza huko bandarini. Habari hizi utazipata katika gazeti lako la Nipashe. Katika gazeti la Raia Mwema, habari kuu katika gazeti hili ni ile inayosema Sugu atoka jela na siri, na habari nyingine inayosema tukiruhusu daa ife tutajuta baadaye. Hizi ni habari katika gazeti lako la Raia Mwema. Katika gazeti la The Citizen, habari kuu katika gazeti hili ni ile inayosema bajeti ya kilimo ni ndogo katika nchi za Afrika Mashariki. Hii ni bajeti ya nchini Tanzania ukilinganisha na nchi nyingine, bajeti ya kilimo katika nchi ya Tanzania bado ni ndogo. Na katika habari picha pia ikimwonyesha Rais Magufuli alipofanya ziara ya kushtukiza bandarini. Hizi ni habari katika gazeti la The Citizen. Katika gazeti la Daily News, habari kuu ni ile inayosema sakata la mafuta ya kura, Rais Magufuli aamuru yaachiwe lakini baada ya kulipiwa kodi inayostahili. Na habari nyingine pia kama tulivyosoma katika magazeti mengine inasema tozo na kodi za futwa katika kilimo. Hizi ni habari katika gazeti lako la The Daily News. Katika gazeti la The Guardian, habari kuu ni ile inayosema Rais Magufuli aingilia sakata la mafuta na aamuru yaachiwe baada ya kulipiwa kodi inayostahili. Na habari nyingine pia ni ile inayosema wabunge wajipanga kukwamisha bajeti ya Wizara ya Kilimo. Hizi ni habari katika gazeti lako la The Guardian.
Na mpenzi mtazamaji wa NEC TV, na sasa baada ya kuangalia vichwa vya habari katika magazeti haya, na sasa tunageukia kurasa za nyuma za magazeti haya kama zinavyoripoti habari za michezo. Nikianza pia na gazeti la Habari Leo, habari za michezo, habari kuu ni ile inayosema JPM kukabidhi kombe Simba. Habari nyingine inasema Yanga nguvu mpya leo, na habari nyingine ni ile inayosema TBC kuonesha kombe la dunia bure. Hizi ni habari za michezo katika gazeti lako la Habari Leo. Katika gazeti la Mtanzania, habari za michezo, habari kuu ni ile inayosema Yanga SC waivaa Rayon bila pressure. Habari nyingine inasema Shamsa Ford amkaribisha Lulu uraiani. Hizi ni habari za michezo katika gazeti lako hili la Mtanzania. Katika gazeti la Mwananchi, habari za michezo, habari kuu ni ile inayosema Chirwa Yondani kuibeba Yanga. Habari nyingine inasema TFF ya muomba Rais Magufuli aikabidhi kombe Simba. Hizi ni habari za michezo katika gazeti lako la Mwananchi. Katika gazeti la Uhuru, habari za michezo ni ile inayosema Rais Magufuli aalikwa kuikabidhi Simba kombe, masikini Aishi Manula. Hizi ni habari za michezo. Na habari nyingine inasema TFF yamsogeza Salamba Yanga. Habari nyingine inasema Tshishimbi ajibu kuikosa Rayon leo. Hizi ni habari za michezo katika gazeti la Uhuru. Katika gazeti la michezo, katika habari za michezo, gazeti la Nipashe, habari kuu ni ile inayosema Yanga na makovu saba wakivaa Rayon leo, ajibu Tshishimbi makapu nje, mara ya mwisho kushinda ni dash dash. Habari nyingine inasema Boko aionya Kagera Sugar. Hizi ni habari za michezo katika gazeti hili la Nipashe. Katika gazeti la Raia Mwema, habari za michezo, habari kuu ni ile inayosema hongereni Simba, Yanga jipangeni. Hizi ni habari za michezo katika gazeti hili la Raia Mwema. Naam, mpenzi mtazamaji wa NEC TV, hadi hapo tumefika mwisho wa kuangazia vichwa mbalimbali kadiri vilivyojiri katika magazeti yetu ya hii leo. Ulikuwa nami Christina Njovu na ninakutakia utazamaji mwema wa vipindi mbalimbali vinavyofuata katika NEC TV. Nakutakia siku njema.